Swali letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mitandaoni, na hii leo nimekuuliza madini ya calcium yanaitwaje kwa Kiswahili. Kuna mmoja hapa, Abu Omondi, anasema ni vidhibiti mifupa. Joseph Furaha anasema hii itakuwa nomare. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Madini ya kuimarisha mifupa kwa Kizungu ni calcium. Kwa Kiswahili tuitaje?
Virutubishi.
Calcium ni mahali pachafu sana.
Nimenoa.
Kalsiamu.
Hiyo sijui.
Kalsiamu.
Madini.
Kalsiamu.
Calcium D.
Sijui.
Sifahamu.
Nadhani inaitwa kalsiamu.
Amuiba.
Kwa hiyo inaweza kuwa corona na ukimwi ni pamoja. Na ni sawa.
Kuna watu wengine saa zingine sijui kuwa hawasikizi swali ama wana swali lao kwenye akili. Munene, calcium kwa Kiswahili yaitwaje?
Calcium, napenda wale angalau wamesema kalsiamu kwa sababu ni kalisi. Na kwa wale watu ambao wameona msururu wa sinema za Game of Thrones, kuna binti moja mrembo sana pale anaitwa Khaleesi. Kwa hivyo ili usisahau, kama unataka mifupa ambayo haitavunjika vunjika ukiwa mzee, kalisi ndio calcium.
Aha, Bakari, kuna baadhi ya maneno ambayo ni kama ndugu hivi lakini maana ni tofauti. Kuna nguvu, kuna uwezo, kuna umeme.
Na
Hebu tuanze na nguvu. Nguvu na uwezo.
ni maneno mawili ambayo yanapelekana. Nguvu ni strength. Kama una uwezo wa kubeba kitu, ima kutembea kwa muda mrefu, kubeba uzani mzito, ile inaitwa kani au nguvu, ambayo ndio strength. Na huwa mara kwa mara strength inatokana kwa mwili wa mtu au wa mnyama. Alafu sasa kuna uwezo ambao ni power. Na uwezo imegawanyika mara mbili, maanake unaweza kumwezesha mtu kumempower, lakini sasa huu uwezo mwingine unaweza kuwa pengine una power ya kibiashara, ni ule uwezo aliopewa mtu wa kifikra, kibiashara au hata katika kuzungumza. Maanake sio kila mtu ni mzungumzaji. Kwa hivyo ukiwa na kipawa cha uzungumzaji mbele ya watu, huo ndio uwezo wako aliyokujalia, yani zile jaala alizokupa Mungu.
Naam. Na Munene, kuna mengine ambayo pia yanafungamana, electricity, energy, lightning kwa Kiswahili tofauti.
Wacha nianze na lightning. Wakati kunanyesha kuna mmemereko wa umeme ambao unauona, alafu unafuatia na mlipuko mkubwa, huo umeme wa radi ambao alafu sauti inakuja na mgurumo wa ajabu, ndio unasikia ngurumo za radi. Lightning ni umeme, radi inapiga alafu unasikia ngurumo zake baada ya mlipuko kutokea. Alafu tuje kwa nishati. Nishati ni neno la jumla la energy, na tunazizalisha kwa njia mbalimbali, na nadhani Bakari ana mgawanyiko mzuri zaidi wa kama inazalishwa kwa hydro ama inazalishwa kwa thermal ama inazalishwa kwa kwingine, atakupa majina hayo, na pia kawi linakubalika.
Naam. Naam. Bakari, sasa tueleze hiyo tofauti kati ya kawi na nishati, kuwa zote ni energy lakini kuna ile tofauti.
Na ndiyo, bila shaka. Manake nishati ni umeme au umeme unaozalishwa kutokamana na jua, nguvu za jua. Alafu unaozalishwa kutokamana na nguvu za maji ndio unaoitwa kawi. Alafu kuna ule wa gesi ambao ndio geothermal. Alafu kuna ule wa upepo ambao ndio wind. Maanake kwa hivyo hizi zote ni mbinu mbalimbali za kuzalisha kawi, nishati na umeme.
Naam. Nadhani Munene amekubali.
Lakini umeme, jina lenyewe umeme ni electricity.
Aha.
Maanake ndio tokeo la mwisho kabisa katika mchakato mzima wa kuandaa nguvu za umeme.
Na kwa kweli
Aha.
na ndio swali watu wakauliza, shosho yangu akiwa ushago anapika kwa kuni, zile nguvu anazozitumia kuchemsha githeri zake tutaziita nini?
Ndio.
Kwa sababu pia energy yake yatoka kwa zile kuni. Basi
Ni nguvu sio?
ni nguvu, kwa sababu lazima apike
Bila shaka, lakini za umeme bado.
Naam.
za joto.
Hata radi yenyewe inajenga umeme. Kwa hivyo vitu vyote vinazalisha umeme. End result yake, kwa hivyo tokeo lake la mwisho au uzalishaji wa mwisho ni umeme.
Naam.
Ndio.
Bakari, wiki hii Nadhani kuna jambo ambalo limekutatiza hususan kuhusiana na ufisadi.
Sana.
Kuna wengi ambao wamefanya maandamano hususan kuhusiana na fedha ama ubadhirifu katika Wizara ya Afya kuhusiana na fedha zinazostahili kupambana na virusi vya korona. Shairi lako leo ni lipi, Bakari?
Bila shaka shairi la kwangu mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na ufisadi ambao unaendelea sasa hivi katika wizara mbalimbali za serikali. Namhimiza rais wetu Uhuru kwa kumghania shairi hili. Hili ni moja kwa moja kwake. Mwenzenu ninavyoona Kenya inamalizika, wezi wako kila kona na nyara wametuteka. Hizo pesa za korona wameziramba hakika. Uhuru washike wezi, bila hivyo tumeisha. Na pesa tulizopewa wafisadi wameramba, watu wamekosa dawa, wamekufa ni vimba, mihela wameigawa, wametuacha solemba. Uhuru washike wezi, bila hivyo tumeisha. Ninakuomba Raisi, hebu simama kidete, zisitishe kandarasi na wezi uwa kung'ute. Sisi tuna wasiwasi watatu temea mate. Uhuru washike wezi, bila hivyo tumeisha. Kwa wagonjwa wa korona pesa zimenyakuliwa, tumuombe Maulana usitupate ukiwa. Hata bahati hatuna, tumebaki kukaliwa. Uhuru washike wezi, bila hivyo tumeisha. Hapa nafika kikomo, tamani na tamatisha. Ninamaliza msomo nisije nikachemsha. Ewe mtoto wa Jomo Nuhu, nimekukumbusha. Uhuru washike wezi, bila hivyo tumeisha. Na basi hapo ndipo mwisho wa shairi langu. Nimelipa kichwa muafaka, Uhuru washike wezi, bila hivyo tumekwisha.
Kichwa mwafaka kabisa. Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, asanteni sana kwa kutupambia Longalonga. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.